Kazi iendelee.
Kwanza kabisa ni washukuru kwa kuja kushiriki pamoja kwenye swala zima la uzinduzi wa mabasi haya ya Achimwene Safaris ambaye akitoka safari zake kutoka Mbeya kwenda Dar es Salaam. Kwa nini tumekutana hapa? Tumekutana hapa kwa ajili ya kumpa moyo ndugu yetu Henrico Maganga ambaye amekuwa kama mkurugenzi wa kampuni hii ya Achimwene, kwa maana anafanya kazi kubwa na kila mmoja ameishuhudia kwa macho yake, kwa sababu unavyokuwa unarahisisha safari za kutoka Mbeya kwenda Dar es Salaam, maana yake ni kwamba umemuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu Mheshimiwa Rais wetu anachohitaji watu wasafiri vizuri na pia wasichafue mazingira. Lakini Achimwene wameamua kuja na mabasi mazuri ambayo yana choo ndani, kwa hiyo hawatosimama sehemu yote kuchimba dawa. Manake dawa itachimbwa ndani ya gari mpaka wanafika Dar es Salaam. Makofi mengi sana kwa Achimwene. Lakini jambo la pili nimpongeze sana mkurugenzi Henrico, mkurugenzi wa Achimwene, kwa maana ya kwamba kwanza ameamua kubadilisha dhahabu kuwa magari, dhahabu kuwa hoteli, dhahabu kuwa facility mbalimbali katika jamii na kutoa huduma kwa jamii. Unavyotoa huduma ya mabasi kama haya ya kisasa yenye choo ndani na ni magari ambayo ya mazuri kupita kiasi, maana yake ni kwamba unafanya kazi ambayo Mungu anaipenda pia, kwa sababu Mungu anapenda wale watu ambao wanawasaidia wanadamu wenzao kwa kile walichobarikiwa. Kwa Achimwene ameamua kuwasaidia wanadamu wenzake kwa kile ambacho amebarikiwa. Lakini alichonifurahisha zaidi ni kwamba kitendo cha kuwekeza ndani ya mkoa wa Mbeya, kwa kweli sisi kama viongozi wa mkoa wa Mbeya nikiwaongoza wenzangu tunamshukuru sana na tunampongeza sana. Na kutokana na pongezi hizo pia nishukuru team management ya Achimwene kwa sababu wamekuwa wazalendo wa kweli. Tumeona magari yao yanapendwa na watu kweli wanayapenda, na niwahakikishie ndugu zangu wana Mbeya na wana Dar es Salaam ambao Mbeya, Dar es Salaam na Iringa, Njombe, Iringa, Ruvuma pamoja na maeneo mengine, Achimwene anaendelea kutanuka. Unaona sasa hivi safari zake zitakuwa kuanzia Mbeya kwenda Dar es Salaam, anaongeza mabasi haya yanazidi kuongezeka. Na haya yamekuja ya kisasa zaidi. Tumuunge mkono kijana mwenzetu, kwa sababu anavyozidi kuungwa mkono ndivyo atakavyozidi kuongeza magari mengine. Lakini jambo lingine niombe sasa wamiliki wa mabasi, ni vyema mkaangalia sasa ile fursa ya kusafiri usiku, basi kwa kuwa fursa hiyo ipo, muendelee kuitumia kwa wale ambao wenye mabasi yenye uhakika. Kwa sababu kama una basi lako lenye uhakika, hata ukisafiri usiku linakuwa halina shida yoyote. Lakini yale mabasi mabovu ukisafiri usiku yanasababisha madhara makubwa, kwa sababu basi kama hili la kisasa kabisa lenye TV za kutosha, sio TV mnagombania watu, TV mnaangalia mnageuza shingo. Hapo huwezi kugeuza shingo. Hapo ukikaa na TV yako maisha yanaendelea kama vile upo kwenye ndege. Kwa kweli mazingira humu ndani nimeyaona, kwa kweli zaidi ya kwenye ndege. Ni gari zuri kabisa la kisasa, na naamini wana Mbeya ndo fursa hizi za kuweza kulitumia basi hili na kufika Dar es Salaam. Na uzuri wake ni kwamba tatizo ni kwamba kusimama simama njiani kuchimba dawa ndio kunapelekea wakati mwingine madereva kukimbia sana ili waweze kuwahi sehemu nyingine, au wakati mwingine ukisimama njiani kuchimba dawa unasababisha wengine kupata ajali, kwa sababu wanapokuwa wanavuka upande wa pili wa barabara na wengine upande mwingine, wanawake waende huku, wanaume waende huku, matokeo yake anapovuka kuja upande mwingine gari zinampitia na anapata ajali. Lakini sasa kwa hali hii ambayo Achimwene wameifanya, maana yake ni kwamba wamezingatia usalama wa raia na mali zao, lakini pia wamezingatia usafi wa mazingira, lakini pia wamemuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika swala zima la uwekezaji na kuweza kusisitiza swala zima la uzalendo kwenye nchi yao. Huyu ni mwenyeji wa Mbeya na ameamua kuwekeza Mbeya. Niombe nitoe wito kwa wana Mbeya wengine, endeleeni kuwekeza ili tuweze kuisaidia Mbeya yetu na endelee kuwa na magari ya kisasa zaidi kama haya. Ili basi ukienda mikoa mingi sana halipo. Ili mimi ndo naliona leo kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo maana ni basi zuri, basi la kisasa. Naomba nitumtie moyo mwenzetu. Amebadilisha kutoka madini amepeleka kwenda kwa mabasi. Amebadilisha kutoka madini aenda kwenye hoteli. Amebadilisha kutoka kwenye madini aenda kwenye bidhaa mbalimbali ambazo wananchi zinawasaidia. Mwisho kabisa nitoe rai kwa madereva. Tembezeni magari vizuri. Hizi ni hela. Hizi ni pesa. Mtu anavyotoa hela yake anawekeza, ananunua mabasi yawasaidie wananchi. Wewe unatembeza kwa kasi, mara umegonga mbuzi, umegonga kuku, umegonga nini? Hiyo sio sawa.
Kwa sababu yeye mwenyewe pia ana uchungu, amejinyima sana, ameamua kununua haya mabasi. Sasa na nyewe madereva tumieni fursa hiyo vizuri, msiokuwa mnatembeza magari ovyo mkasababisha changamoto huko barabarani. Na kwa kweli hawa madereva watakaofanya hivyo, sisi naagiza kamanda wa polisi wa mkoa, kamata, weka ndani na wachukuliwe hatua kali, kwa sababu madereva wengine akishakuwa barabarani kwa kama kichaa hivi, kama mwenda wazimu hivi, anaendesha gari kwa spidi, anashindana kutafuta abiria. Hizi gari sio za kutafuta abiria, abiria ndio wataitafuta hili gari. Hili gari lishakuwa liko full nondo. Kwa hiyo kwa namna moja nyingine nakushukuru sana na kupongeza sana mkurugenzi. Hongera sana.
Asante.
Hongera sana.
Jina naitwa Henrico Yohana Maganga, mkurugenzi wa Achimwene Business Group Company Limited. Ni mmiliki wa mabasi ya Achimwene, ni mchimbaji mdogo wilaya ya Chunya, kata ya Matundasi. Hivyo natoa shukrani zangu kwa serikali ya awamu ya sita kuwa bega kwa bega na sisi wachimbaji wadogo. Napenda kumpongeza Mheshimiwa Rais Mama Samia Hassan Suluhu kwa kutuweka karibu vijana kama wawekezaji. Tumepata fursa, tumeweza kuwekeza. Pia napenda kumshukuru mkuu wa mkoa kuwa bega kwa bega na sisi kutusapoti, pia mkuu wa wilaya wa Chunya kutujali kama wachimbaji wadogo tukiwa vijana mpaka tumeweza kumiliki mabasi. Asante.